Wayahudi walishikilia desturi ya maisha yao, lakini walikuwa hawatambui ya kwamba kila atendaye dhambi amekuwa ni mtumwa wa dhambi. Ndio maana Yesu akawaambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ninyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini wao hawakujua, walishikilia tamaduni zao. Yawezekana upo katika viwanja hivi, ya wewe unanisikiliza kwenye mtandao wa kijamii, ya kwamba unaona ya kwamba umeshika dini yako, lakini maisha yako yamechangamana na dhambi. Wewe umekuwa ni mtumwa wa dhambi. Ndio maana kitabu cha waraka wa Yohana kinasema ya kwamba kila atendaye dhambi amekuwa ni wa Ibilisi. Maanake unaweza ukawa mtumwa kwa hiyo dhambi ukimtumikia Ibilisi. Halo, halo. Yesu akutazama kama Ibrahimu alikuwa ni Mwisraeli, Ibrahimu alikuwa ni wa namna gani? Lakini akawaambia wale Wayahudi, ninyi mnasema ni uzao wa Ibrahimu, ni kweli, lakini mimi leo nawaambia kila atendaye dhambi amekuwa ni mtumwa wa dhambi. Mgeukie jirani yako, mwambie ondoka kwenye utumwa wa dhambi. Sijaona, mgeukie jirani yako, mwambie ondoka kwenye utumwa wa dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi inamtenganisha mtu na Mungu. Kitabu cha Isaya kinasema atendaye dhambi ametengwa na Baba. Kitabu cha Isaya kinasisitiza na kukazia ya kwamba anayetenda dhambi yuko mbali na Mungu. Manake kila anayetenda dhambi amekuwa adui mbele za Mungu. Yawezekana unanisikia mahali hapa, dhambi imetawala maisha yako, dhambi imekuhangaisha kwa muda mrefu. Inawezekana unaenda kuabudu na dini nzuri, lakini dhambi imetawala katikati ya maisha yako. Umekuwa ni mlevi na haujui ulevi utatoka vipi ndani yako. Umekuwa ni mzinzi, lakini hujui uzinzi utatoka vipi. Umekuwa